Yohana sura ya 3 nasoma mstari wa 6 hata ule wa 9. Biblia inasema, kila akaaye ndani yake hatendi dhambi, kila atendaye dhambi hakumwona yeye wala hakumtambua. Sema roho saba za Mungu. Haleluya. Roho saba za Mungu, na kitabu tunachokisimamia ni Isaya 11 mstari ule wa pili. Lakini vitabu vya rejea tuandike kimoja inatosha, Ufunuo 1 na Ufunuo 4:5. Haleluya. Ufunuo 1:4 na Ufunuo 4:5. Nami naomba nisome Isaya 4:5. Mwinjilisti Fredi, ufungue Ufunuo 4:5. Biblia inasema Isaya 11:2, na roho ya Bwana atakaa juu yake, roho ya hekima na ufahamu, roho ya shauri na uweza, roho ya maarifa na kumcha Bwana. Haleluya. Kwa hivi hapa tunapata roho saba. Ya kwanza inaitwa roho ya Bwana ama roho wa Bwana. Pili, tunaona kuna roho ya hekima. Tunaona kuna roho ya ufahamu. Tunaona kuna roho ya ushauri, kuna roho ya uweza. Roho ya ushauri, kuna roho ya uweza. Sita ni roho ya maarifa na saba ni roho ya kumcha Bwana. Haleluya. Ufunuo sura ya 4 na mstari wa 5. Biblia inasema
Ufunuo 4 sura ya Ufunuo 4 mstari wa 5, Biblia inasema, na katika kile kiti cha enzi kunatoka umeme na sauti na sauti na ngurumo
kunatoka umeme na sauti na ngurumo
na taa saba za moto
na taa saba za moto
zikiwaka mbele ya kile kiti cha enzi.
zikiwaka mbele ya kile kiti cha enzi.
Ndizo roho saba za Mungu.
Ndizo roho saba za Mungu. Haleluya. Ndizo roho saba za Mungu. Kwa hivi katika Biblia unaposoma kuhusu taa saba za moto, hizo ni roho saba za Mungu. Haleluya. Lakini ikisoma Ufunuo 1:4, Biblia inasema Yohana kwa yale makanisa saba yaliyoko Asia, neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwake yeye aliyoko na aliyekuwako na atakayekuja, na zitokazo kwa roho saba. Kwa roho saba. Haleluya. Roho saba walioko mbele ya kiti chake cha enzi. Bwana Yesu asifiwe. Tena zitokazo kwa Yesu Kristo. Amina.
Roho saba za Mungu ni Roho Mtakatifu. Mungu katika utendaji wake anatenda kupitia roho saba. Kwa hivi chochote unachokiona kinatokea katika huduma, katika maisha ya mwamini, kinatokea kupitia hizi roho saba za Mungu. Na roho hizi saba ni ukamilifu ama utimilifu wa utendaji kazi wa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Isaya alimuona Yesu ajaye, alimuona Masihi, alimuona Mwokozi, alimuona Mkombozi. Na katika maono yake alimuona akiwa amejawa Roho. Hakika katika utendaji akaona roho saba. Haleluya. Kwa hivi tunaposema tujazwe na Roho Mtakatifu, maana yake tupokee roho saba za Mungu. Biblia inasema zitokazo kwa Yesu Kristo. Katika Yohana 14 na 16 Yesu anamwambia Petro, Yakobo na Yohana, Mathayo, Tomaso, wanafunzi wake, ya kwamba ni heri yeye aende na ndipo ile nguvu itokayo juu itakapokuja. Na kama hivi ndivyo udhihirisho wa kwamba Mungu yuko ndani yako, udhihirisho wa kwamba umempokea Roho Mtakatifu, umezaliwa mara ya pili, ni baadhi ya mambo haya saba yaonekane katika maisha yako. Wakati mwingine watu hudhani labda kunena kwa lugha tu ndio udhihirisho wa mtu kuwa na Roho Mtakatifu. Sivyo ilivyo. Kwa hivi mtu anaweza akawa amepata hekima, na ni hekima kutoka kwa Mungu. Amina. Mtu ana ufahamu na ufahamu kutoka kwa Mungu mwenyewe. Lakini inawezekana pamoja na kuwa na Roho Mtakatifu ukawa hauna hizo roho saba. Yaani wewe mtu akikujia kwa ajili ya ushauri huna hiyo. Katika maisha yetu lazima tujitafakari. Unaweza kuwa mtumishi, unaweza kuwa mchungaji, unaweza kuwa mzee wa kanisa, lakini hata kuongea na kondoo ama na waumini ikawa kwako shida, hauna hekima, ikawa ni mtu unatawanya tu. Sawa, unanena kwa lugha, lakini hekima ya Mungu hai. Haleluya. Mtu mmoja anaweza akawa amepewa lugha na mwingine akapewa ufahamu. Hiyo ni roho wa ufahamu, ufahamu wa kufasiri ile lugha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivi haitoshi ya kwamba umezaliwa mara ya pili, haitoshi tu ya kwamba una Roho Mtakatifu. Hakikisha ya kwamba una hizi roho saba za Mungu. Kwa mfano, roho wa uweza. Roho wa uweza, huyu ndiye ambaye anatenda kazi kuonyesha nguvu ya Mungu. Kwa hivyo kama mtu ana nguvu ya Roho Mtakatifu, na kwa maana ya kwamba ana roho wa uweza, atakuwa na kipawa cha uponyaji, atakuwa na nguvu za Roho Mtakatifu Kuharibu nguvu za giza, kwa sababu ana roho ya uweza. Bwana Yesu asifiwe. Na pamoja na kwamba Biblia inasema Roho Mtakatifu anagawa. Roho Mtakatifu anagawa. Anachokigawa ni hizi roho saba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hata kama ni vipawa na karama anagawa yeye. Tunaweza tukaenda mbele za Bwana tukamwomba yote saba, atachagua atupe nini, lakini inawezekana ukapewa zote saba, lakini katika utendaji Mungu akaamua kwamba hii itakuwa juu na hii haitaonekana sana, ikusaidie katika kazi yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo yupo mtu ambaye hii itaonekana zaidi, hii itaonekana zaidi, lakini unaweza ukakuta pamoja na kwamba hii inaonekana zaidi, hii haionekani zaidi. Na mwingine hii ya hekima itaonekana zaidi na hii haitaonekana zaidi. Oh, haleluya. Roho ya kumcha Bwana ni roho ambayo inakufanya wewe ujue utumishi wako, akili zako, elimu yako, mali, uhai wako, chochote katika maisha kimetoka kwa Bwana. Oh, haleluya. Kabla sijaenda ndani kuchambua moja baada ya nyingine, na leo hatuwezi kumaliza saba, moja tu pengine hatutamaliza. Nitoe tu mfano. Ikiwa una roho wa Bwana, Roho wa Bwana anashughulika hata na maisha ya kawaida kabisa. Yeye ndiye anayeweka vipawa katika maisha yetu. Kwa hivi atakupa ufahamu ya kwamba ni vizuri uwe na ardhi, ununue ardhi. Sawa? Na namna gani ununue ardhi hiyo? Utaona kiwanja Bunju, utaona kiwanja Kimara, utapelekwa Kigamboni, utapelekwa Salasala. Baada ya roho wa ufahamu kufanya kazi ya namna ambavyo unapaswa kuishi, kutumia fedha ulio nayo, ufanye nini? Roho wa hekima atasema sawa, unahitaji ardhi, lakini usinunue Kimara. Kwa hivyo utakapofika Kimara unaambiwa sio hapa. Huyo ni roho wa hekima, anayeona yatakayokuja, anayejua yale mazingira, kina nani watakuwa majirani zako, anakuambia sio hapa. Ukifika labda Salasala, anasema ndio hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tukisema tunaongozwa na Roho Mtakatifu ni kwa sababu Bwana ameweka ndani yetu kila tunachokihitaji katika maisha ya kila siku. Na angalia Ufunuo wa Yohana inavyosema 4:5, inasema, na katika kile kiti cha enzi kunatoka umeme na sauti na ngurumo na taa saba za moto zilikiwaka mbele ya kile kiti cha enzi. Taa saba. Afu hizi taa saba ndio roho saba. Oh, haleluya. Kwa hivi ikiwa utakuwa taa, ikiwa nuru yako itaangaza, haiwezi kuangaza kama hauna roho saba za Mungu. Kumbe hata tukisema sisi ni nuru, Biblia inasema hatuwezi kuwa nuru isipokuwa tuna taa saba za Mungu. Maisha yetu yatamulika maisha ya watu wengine. Haleluya. Ikiwa tuna roho hizi saba.
Leo jiulize ikiwa katika maisha yako na huduma, kama kuna hekima ndani yako, kama kuna ufahamu wa kimungu ndani yako, kama kuna roho ya ushauri ndani yako, kama kuna maarifa ya Mungu ndani yako, kama kuna roho ya uweza ndani yako, kama kuna roho ya kumcha Bwana ndani yako. Haleluya. Kwa hivyo usione mtu ni mnyenyekevu, ni kwa sababu ipo roho ya kumcha Bwana, kwa sababu roho ya kumcha Bwana ni roho ya kushuka. Haleluya. Basi tusonge mbele. Namba 1, roho ya Bwana. Oh. Basi hatutaandika, ngoja tuendelee bila kuandika. Tufungue Mwanzo sura ya kwanza na mstari wa pili. Biblia inasema,
Mwanzo sura ya kwanza mstari wa pili, Biblia inasema, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji.
you can repeat that again. Unaweza kurudia tena hiyo.
Mstari wa pili, Biblia inasema, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji.
Namba 1, tunapoongelea roho wa Bwana ama roho ya Bwana, tunaongelea roho ya uzima. Roho ya nini? Ya uzima. Mwanzo 1:2, Mwanzo 2:7. Kwa hivi Mungu alipopuliza pumzi puani mwa kiumbe alichoumba, aliweka uhai. Na Yesu anaikalili katika Luka 4:18 anasema Roho wa Bwana yu juu yangu. Alikuwa na maana roho iletayo uhai, roho iletayo uzima, roho iletayo uzima, roho iletayo uhai kwa chochote kisichokuwa na uhai. Na hii ndiyo roho ambayo inagawa vipawa, roho itoayo karama. Ni roho itoayo karama na vipawa. Andika na vipawa. Na mimi naomba uamini ya kwamba tunapompokea Roho Mtakatifu, yeye huumba ndani yetu kitu ambacho tulikuwa hatuna. Haleluya. Anatupa kitu ambacho hatuna. Vipawa vya maisha ya kawaida kabisa ya kimwili. Kwa hivi anaweza kumfanya mtu fundi ambaye si fundi.
Akaweka ndani yake kitu kama hicho kimsaidie katika maisha. Akaweka ndani yake ujuzi wa kuongea maneno ambayo akisimama mbele ya watu atapokelewa, kwa sababu anataka huyu awe kiongozi. Yeye Roho, kwamba mtu huyu akisimama mbele za watu atachaguliwa kuongoza wilaya, mkoa, taifa. Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivi yatupasa twende mbele za Bwana na kumwomba kwenye maisha ambayo tunaishi. Yapi tunayoyahitaji? Ujuzi upi tunauhitaji? Elimu ipi tunaihitaji? Tunaposema yeye ni mwalimu, hatuna maana tu ya kwamba anatufundisha neno la Mungu. Kuna mwanamke mmoja hapa alishuhudia akisema alikuwa hajui kusuka nywele, lakini kuna mtu alikuwa anamsaidia, mtu asiyekuwa na mwili. Wapo watu wanakumbuka hapa. Haleluya. Mtu asiyekuwa na mwili, yeye anasimama kuanza kusuka, ananyosha tu vidole vyake, hajui, lakini mtu asiyeonekana kwa macho ya nyama anafanyaje? Anaendelea. Kuzimu shetani huiga. Jini linaweza likafanya hivyo. Bwana hatumii malaika kufanya hivyo. Yeye Bwana, yeye Yehova atakuunganisha na mtu ufanye kile kitu ambacho unadhani huwezi kabisa kufanya, ambacho ulikikatia tamaa, kinatokea katika maisha yako, na inapasa tuombe hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Na kama tukilifahamu hili, basi hatutakuwa tuliookoka alafu hatuna kazi ya kufanya. Hatutakuwa tuliokoka alafu hatuna ujuzi wowote katika maisha yetu, kwa sababu yeye anashughulika na maisha yetu ya kiroho na ya kimwili. Haleluya. Tumeutangaza mwaka huu kuwa ni mwaka wa nini? Na kama ni mwaka wa Roho, tafsiri yake nyingine ni kwamba tumwambie Bwana katika uweza wake yale ambayo hatuwezi kuyafanya kwa Roho wake, Roho wa Bwana tuweze kuyafanya. Nilimwambia Edson, nenda shule ya sekondari ya Lugalo kaulize mafunzo ya mikono, vocational skills, kwamba unaweza ukajifunza labda kuwa fundi umeme ama kuwa fundi kama hawa wa welding ama kuwa fundi mjenzi. Lakini wanasema hapana, lazima uwe na elimu fulani nyingine, lazima uwe na elimu fulani nyingine. Na yeye hana, kwa sababu maisha yake yameishi huko. Kwa hiyo anafanyaje? Haleluya. Huyu ni mtu ambaye anataka Kiwa amwombe Bwana kile kitu ambacho anasema anaona moyoni mwake anakiweza na hakijui, hana huo ujuzi, afundishwe na Bwana mwenyewe. Akiwa karibu na mtu mmoja tu anayejua kidogo, Mungu atamfundisha, atampa akili ya haraka na atakuwa na ujuzi na ufundi zaidi hata ya huyu aliyemfundisha. Hata kama anayemfundisha pengine siye fundi anayeaminika, labda ni fundi gari, ni mechanic, hakufika chuo kikuu, hana cheti chochote, anajua jua kuunganisha tu hivi. Yeye akikaa na huyo kwa muda mchache, Roho wa Bwana anamfundisha na anakuwa fundi mzuri zaidi, na watu watauliza alisoma chuo gani? Haleluya! Kama Yusufu hakusoma shule yoyote ile, akatoka gerezani akawa waziri mkuu. Halafu Farao akasema hatujapata kuona mtu, si ndio, wa jinsi hii ambaye Roho wa Bwana anakaa ndani yake. Inawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivi tunapojikatia tamaa katika maisha yetu kwa hali zetu, tunamfanya huyu Mungu kuwa kitu kidogo, wakati yeye ndiye chanzo cha kila kitu katika maisha yetu. Tunapojidharau kwa jinsi tulivyo, kwa elimu, kwa fedha, tunamfanya huyu Mungu kama sio yote ndani ya yote, kama yeye sio chanzo cha kila tunachokiona. Haleluya. Kwa hivyo nikisema na wewe jioni hii ya leo, ninaomba usijidharau. Ninaomba usione haufai. Ninaomba usiangalie vile vipingamizi. Mwangalie huyu Bwana, yeye anaweza akafanya njia atimize kusudi ambalo aliweka ndani yako. Tumebeba kitu kikubwa na cha thamani, lakini bado hatujakipa nafasi kufanya kazi katika maisha yetu. Amina. Mara nyingi nikiongea na vijana, nikiongea na waumini, yale wanayoniambia moyoni, pamoja na kwamba sitawaambia moja kwa moja, lakini moyoni ninasikitika kwa sababu ninasema hivi, huyu Yesu tunayemhubiri na kumnena, tunamwamini? Na kama tunamwamini, imani yetu iko wapi? Kama tunaamini kuhusu Roho Mtakatifu, tunamfahamu huyu Roho Mtakatifu? Tunafahamu utendaji wake, ya kwamba anaweza akatutoa hapa tulipo? Jibu ni kwamba watu wengi hawafahamu. Jibu ni hapana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu huuliza hapa mara nyingi, hata Timoni, kwa nini wasiomwamini Mungu, wapagani ama madhehebu fulani wanaendelea, sisi hatuendelei? Kanuni ni kwamba wanatumia roho, lakini sio Roho Mtakatifu, ni roho mchafu, roho wa shetani, na wanafanya na kuenenda sawasawa na roho wa giza anavyowaambia. Lakini sisi hatuenendi na hatumtafuti huyu roho ambaye anaweza kutuwezesha katika mambo hayo niliyonena. Na mtu mmoja tukiongea akatoa mfano akasema, mchungaji, tunahitaji kumfahamu Roho Mtakatifu zaidi. Aliniona tu mahala fulani naingia, akajua huyu atakuwa mchungaji. Nikamwambia, nikamuuliza kwa nini? Akasema, unajua watu wa dunia hii wanamfahamu shetani na roho ya mashetani, alafu wanafanikiwa. Akasema wana upako wa kishetani. Nikamwambia mfano. Akasema wewe mfikirie huyu mwanamuziki, akashindwa kumtaja jina. Nikamwambia nani? Diamond. Akasema sema yule ana upako wa kishetani, ana roho ndani yake, anafanya vitu ambavyo maprofesa hawafanyi, afu amewaajiri, afu yeye hajasoma kokote. Bwana atuhurumie.
Kwa hivyo unaweza ukawa na maombi ukafunga mwezi mmoja, unaomba juu ya udhihirisho na utendaji kazi wa Roho Mtakatifu katika maisha yako. Unamwomba Bwana aachilie uzima, aweke uhai katika maisha yako, na atajithibitisha. Yeye atakuonyesha mahala utaposimama, watu utakaokutana nao, kazi utakayofanya, halafu na yeye atakuwa na wewe. Haleluya. Ukisoma katika Samueli wa kwanza 16, Biblia inasema wakati Samuel anamimina mafuta juu ya paji la Daudi, wakati Daudi anapakwa mafuta, Biblia inasema Roho wa Bwana, Roho wa Bwana alimpokea Roho wa Bwana, na yote ambayo alikuwa akiyafanya sio kwa akili zake, sio kwa ujuzi wake, alifundishwa na Roho wa Bwana. Ndugu zake kina Shama wakubwa wale walikuwa wanashangaa. Amina. Tusimwabudu huyu Mungu kwa juju, wala tusimtafute kwa juju. Tunaishi katika umaskini, tunaishi katika shida, sio kwa sababu umaskini upo ama shida zipo duniani. Moja ya sababu ni kwamba hatujamruhusu Roho Mtakatifu afanye kazi ndani yetu, alete uzima, atupe vipawa, atupe kalama, na baada ya hapo atupe hekima na ufahamu na mambo mengine, tujue namna tutakavyoenenda katika maisha ya dunia hii. Haleluya. Nilikwishawaambia wasimamizi hata ule wa 9. Waraka wa kwanza Yohana sura ya 3 nasoma mstari wa 6 hata ule wa 9. Biblia inasema kila akaaye ndani yake hatendi dhambi, kila atendaye dhambi hakumwona yeye wala hakumtambua.